Mada kubwa ya leo itakuwa ni kujadiliana na kuwatangazia kwamba tumetangaza rasmi matokeo yetu ya kifedha ya mwaka 2019 ambayo yanaonesha ukuaji wa faida wa asilimia 43. Ukuaji huu unasababishwa zaidi na ukuaji wa amana za wateja. Benki ya DCB kwa kipindi cha mwaka 2019 imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuimarisha amana pamoja na mikopo kwa wateja. Amana zimekuwa kwa takriban asilimia 14, ambao ni ukuaji mkubwa sana na ni ukuaji ambao uko zaidi ya ukuaji wa soko la kibenki. Vile vile mikopo ya benki imekuwa kwa asilimia 11, yani shilingi bilioni 8. Na ukuaji huu umechagizwa na uimara wa ukwasi wa benki. Na ukuaji huu pia umechangiwa na utoaji mkubwa sana wa mikopo kwa mwaka 2019. Kwa mwaka 2019 pekee benki imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 60. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba bilioni 60 kwa mwaka mmoja ni kiwango kikubwa, na kiwango hiki tumekipeleka kwenye sekta mbalimbali za nchi. Bilioni 18 katika hizo bilioni 60 tumetoa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo sana wa kiwango cha chini, vijana na wanawake ambao hawana mitaji ya kibiashara na ambao pia mikopo yao ni ya gharama nafuu, lakini pia ni ya masharti machache sana, masharti nafuu ya bila dhamana yoyote. Bilioni 18 tumetoa kwenye biashara ndogo ndogo na za kati, small and medium enterprises, na zilizobaki tumetoa kwenye baadhi ya taasisi binafsi pamoja na wafanyakazi na waajiriwa wa serikali na makampuni binafsi. Labda niwarudishe nyuma kidogo. Benki ya DCB imekuwa ikipata faida kwa miaka miwili sasa mfululizo, na ukuaji huu wa faida ukiachilia mbali utoaji wa mikopo pamoja na ukuaji wa amana za benki umesababishwa pia na kuongezeka kwa ufanisi wa utendaji wa benki. Mapato yasiyotokana na riba, kitaalamu tunaita non-funded income, yameongezeka kwa asilimia 30. Idadi ya wateja wa benki imeongezeka kutoka 175,000 mpaka 194,000, takriban wateja 19,000 wameongezeka ndani ya mwaka mmoja. Ongezeko hili limechangia zaidi kuongezeka kwa mapato yasiyotokana na riba, lakini pia mapato hayo yamechagizwa na uongezekaji wa miamala ya kibenki ya wateja, ambapo wateja wamekuwa wakifanya miamala kwa njia mbalimbali kupitia matawi yetu, huduma za kidijitali, ATM ambazo ziko sehemu mbalimbali, pamoja na kwa mawakala wetu. Pia ufanisi wa benki umeongezeka kwenye kusimamia matumizi yake. Kama mmeona kwenye taarifa za kifedha tulizozitoa leo kwenye magazeti, matumizi ya riba na yasiyo ya riba yamepungua sana.
Kuna mambo kama manne hivi makubwa ambayo tumeyafanya mwaka jana kama benki ya DCB. Moja, kuna uzinduzi wa huduma mbalimbali ambao tulifanya. Tulizindua huduma kama nne hivi. Moja, tulizindua akaunti ya muda maalum special kabisa inaitwa DCB namba kwanza. Tulizindua mwezi wa 5 na iliweza kufanya vizuri, ambapo hii namba kwanza inampa fursa mteja wetu kuweka account, kufungua akaunti ya muda maalum huku anapata riba kila mwezi, na hiyo riba hiyo inapewa mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo tulijikuta tunapata wateja wengi Ambao walisaidia sana kukuza amana. Lakini kwa wakati huo huo wateja wetu walikuwa wanafurahia kipato cha kila mwezi kwa pensioners, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa kati na watu wa aina zote mpaka makampuni. Na mpaka tunafunga mwaka tulikuwa tayari tumeshazidi lengo letu la ile huduma kwa asilimia 23. Kwa maana tulipanga kusanya bilioni 15 lakini tulipokea bilioni 18 katika product hiyo. Ndugu waandishi, niwaambie kwamba product hiyo mpaka sasa hivi bado inaendelea na bado tunaendelea kupokea wateja wengi ambao wanataka huduma hiyo. Lakini huduma nyingine ambayo tulizindua ilikuwa ni huduma ya DCB Skonga. DCB Skonga ambayo hii ilikuwa inawasaidia sana walezi na wazazi ambao wana wanafunzi au watoto, ambapo wanaweka akiba yao katika benki ya DCB kidogo kidogo kila mwezi kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Wakati huu inampa fursa huyu mtu kuwa na uhakika mtoto wake kusomeshwa mpaka chuo kikuu endapo atapata majanga kama ulemavu wa kudumu au kifo. Na hapo hapo tukaongeza tena huduma nyingine hapo kwamba mzazi huyu na mlezi anaweza akaweka hela kidogo kidogo na mwisho wa mwaka ile hela akaitumia kulipa ada. Lakini endapo amepata janga katikati hapa, ile hela bado inabakia kuwa ya kwake na mtoto wake tunaweza tukamsomesha mpaka miaka 3 ijayo. Hizo ni mojawapo huduma ambazo tulizianzisha na ambazo zinaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Tunaendelea kupata maombi ya mashule mbalimbali ambayo yanataka tuweze kufanya partnership ili kwamba wazazi na walezi ambao watoto wao wanasoma katika zile shule basi nao waweze kuenjoy fursa hii. Lakini pia tulizindua akaunti inaitwa DCB Sokoni ambayo iliwapa fursa wateja wetu ambao ni wafanyabiashara wanaonunua mazao na wanauza mazao na wanaochakata ya mazao baada ya kuyanunua na kuyachakata kwenye kiwanda mpaka kumfikia mlaji wa mwisho. Nayo ni huduma ambayo tulizindua ambayo pia imeweza kusaidia wafanyabiashara wote na kukuza sekta ya kilimo.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.